Kuna kijana mmoja mdogo alikuwa akiishi na babu yake. Yule babu kila mara yuwasoma Qur'an. Yule kijana siku moja akamwambia babu, natamani niwe kama wewe, lakini tatizo langu sielewi maana yake hii Qur'ani, lakini natamani mimi kila leo niwe niasoma kama vile uradi wako ni Qur'ani tu, na mimi niwe hivyo, lakini kwa kuwa sifahamu maana yake itanisaidia nini? Yule babu alikuwa kazi yake akiuza makaa, achukua makaa kwenye kapu lake, enda nalo sehemu anauza makaa ikiwa kwenye kapu. Akamwambia pale kuna kisima, nenda ukachote maji, kamimina yale makaa, ingiza kwenye hii kapu. Ah, huyu babu mbona nipa mtihani? Kapu liingizwe maji, yatakaa kweli? Mara ya kwanza, ya pili, akiingiza akirudi tena hakuna kitu na ndoo yake, akiingiza akirudi yashamwagika. Akamwambia babu, haiwezekani, kapu haiwezi kubeba maji, kwa hivyo kwa faida gani? Akamwambia hapana, hujaingiza vizuri. Akakariri mwisho babu akamwambia, hii kapu ulipoanza kuingiza maji ilikuwa rangi gani? Sema nyeusi kama makaa. Na saa hii kila mara waingiza maji imekuwa vipi? Asema nyeupe. Akamwambia ndio mfano wa Qur'an.
Kitando TV, mwanga wa Uislamu.